Tambua kwamba wako watu ni binadamu unapokuwa mbele yao, lakini ni majini na mashaitani pale tu unapowapa mgongo. Watu aina hii wamejaa katika jamii. Watu aina hii ndio waliotuzunguka katika jamii zetu, na wengi wao sisi hatuwajui. Pengine watu hao hao ndio tunawapelekea siri zetu, ndio tunawaambia njia za mafanikio yetu, ndio tunaowaambia pale tunapotaka tufike, lakini kumbe watu hao ndio maadui wakubwa katika maisha yetu. Wanapendeza, wanatabasamu, wakuonapo hucheka, wakakusifu kwa majina mazuri na sifa nyingi, lakini unapowapa mgongo unabaki topic katika midomo yao. Wanakukejeli, wanakutukana, wanakuzungumza kwa mambo ya kweli na ya uongo. Kwa nini sisi ni wepesi wa kusema fulani kafanya, fulani katenda, na wala si wepesi wa kusema mimi nimefanya, mimi nimetenda? Iwapo hukumpata rafiki wa kweli anayeweza kutangaza mema yako akahifadhi maovu yako, basi usiwe rafiki kwa mtu yoyote isipokuwa kwa nafsi yako mwenyewe. Siku zote isome sura hii kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na mashaitani wa kibinadamu.